Bwana Yesu Kristo asifiwe. Wapendwa katika Kristo, ninawasalimu kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Ni wakati mwingine mwema, namshukuru Mungu kwa uhai, namshukuru Mungu kwa nafasi hii. Nimeona miujiza na nimeona akinitetea katika njia tofauti. Sifa, utukufu na heshima vimrudie Mungu aliye hai. Kama wewe ni mgeni, karibu sana kwenye hii chaneli. Kuna mafundisho ambayo yatakujenga, kuna mafundisho ambayo yatakuweka mahali katika maisha yako ya wokovu. Na kama wewe umezoea kuja kuangalia video na umesubscribe, huwa unashare ujumbe, ninatumai unajifundisha kitu, na wacha nikushukuru tu kwa kusupport hii channel. Na kuna wale ambao wamechangia, nilikuwa nimeongelea kuhusu kamera and actually Mungu awabariki wote mliojitolea kutuma fedha. Tuko karibu kufikisha kile kiwango ambacho nilikuwa nakitaka ili niweze kununua kamera na mambo yakuwe rahisi, ujumbe wa Roho Mtakatifu uweze kufikia watu wengi, ili watu wajengeke, ili watu waelimike, watoke katika mafundisho ya shetani, watoke katika giza na waje katika nuru ya Mungu wetu. Anapotuweka huru, tunakuwa huru kweli kweli. Anatuweka huru kwa sisi kwa kutuokoa na kutuonyesha ukweli. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Wacha Roho Mtakatifu akamate kinywa changu akanitumie kama chombo kwa utukufu wake. Mapepo wote wakuu wa anga ninawateka nyara, ninawafunga kwa jina la Yesu Kristo. Hawana mamlaka, njia zao zikawe giza na utelezi, wasiweze kuingia katika somo hili na kuharibu. Wacha somo hili likatubadilisha sisi wote. Wacha Mungu akwe nasi, atufungue masikio ya rohoni na tufungue macho ya rohoni, ili tuweze kuwa salama katika dunia hii na actually tuweze kurithi mbingu. Na kufunika kwa damu ya Yesu Kristo, na kujifunika kwa damu ya Yesu Kristo. Hakika natumai fundisho hili litatubadilisha kwa jina la Yesu. Natamka hayo nikiamini, amina. So kuna swali ambalo liliulizwa sana na watu wengi, na hili swali ni kuhusu vyakula. Swala la vyakula last time nilipozungumzia ilileta utata sana, na watu wengi walipinga, wakasema vyakula vyote Mungu amevitakasa, mtu asihukumu mwingine kwa kula chakula. Na kweli nitasoma mahali ambapo neno linasema mtu asiwahukumu. I think iko kwa Warumi, alafu tena iko kwa Wakolosai. Nitasoma kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, Wakolosai 2, wacha nianze mstari wa 16. Basi mtu asiwahukumu ninyi katika vyakula au vinywaji, au kwa sababu ya sikukuu au mwandamo wa mwezi au sabato. Mambo hayo ni kivuli cha mambo yajayo, bali mwili ni wa Kristo. Mtu asiwanyang'anye thawabu yenu kwa kunyenyekea kwa mapenzi yake mwenyewe tuna kuabudu malaika, akijitia katika maono yake na kujivuna bure kwa akili zake za mwili kimwili, wala akishiki kichwa ambacho kwa yeye mwili wote ukineemeshwa na kuungamanishwa kwa viungo na mishipa ukuwa kama atakavyo Mungu. Na hilo ndilo neno la Mungu. Amina. So nitaanza kufafanua moja kwa moja nikiongozwa na Roho Mtakatifu. Mtu asihukumu kuhusu sikukuu na mwandamo wa mwezi. Sisi wote tunajua kuna sikukuu za kipagani na kuna sikukuu ambazo ni za Kikristo. Haimaanishi kwa sasa tutafanya tu vitu vya kidunia ama tutafuatisha namna ya dunia hii, vitu ambavyo watu wa dunia ama watu wa mataifa wanafanya. Tunajua hiki kitu kweli ni cha kipagani, na dhamiri yako kwa kweli na kushuhudia kwa hiki kitu sio kizuri machoni pa Bwana. So wewe kama Mkristo, ile hekima na maarifa aliyoweka ndani yako Mungu, una dhamiri ambayo inakuambia kitu kilicho chema na kile ambacho ni kibaya. So ukijua hiki kitu fulani ni kibaya, hakika huwezi enda kwacho. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Na kuna vyakula ambavyo vinatengenezwa na alcohol na vingine vimetiwa makemikali. Apart from just kuathiri mwili wako, kukuletea magonjwa ya aina tofauti, kuna vyakula ambavyo ni hatari katika mwili wa mwanadamu, ya ambavyo vitaathiri mwili wako na afya yako. Na apart from just kuathiri maisha yako ya mwili, kuna kuathiri maisha yako ya kiroho. So tuwe makini, kuna vyakula ambavyo ukila na tamba inaharibu maisha yako ya rohoni. Kama ulikuwa mwombaji sana, unajikuta uombi kwa bidii vile ulivyokuwa umezoea. Na ulikuwa msomaji mzuri wa neno, ulikuwa mfuatiliaji mzuri wa shuhuda za kweli za Mungu, lakini unajipata vitu hivyo haufanyi. Umerudi kabisa kabisa kwa mambo ya kidunia. Ya kuna vyakula ambavyo vinaharibu maisha yako ya rohoni kabisa kabisa. Bwana Yesu Kristo asifiwe. So tuwe makini tunapoambiwa neno linaposema mtu asiwahukumu kwa vyakula au vinywaji. Sasa haimaanishi utakunywa pombe, utaenda kwa vyakula ambavyo unajua tu hii chakula imetolewa sadaka kwa Mungu. Vyakula vingine au vinywaji ambavyo viko na nembo ama majina ya mapepo. Bwana Yesu Kristo asifiwe. So unapoambiwa usihukumiwe kwa vyakula na vinywaji, kuna vyakula ambavyo Mungu aliviweka mwanadamu ale. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Iko katika Walawi na Kumbukumbu pia utaona katika Mwanzo pia iko.
Bwana Yesu Kristo asifiwe. Kuna ambao wanahukumu watu kwa vyakula ambavyo kweli Mungu aliviweka wale. Sasa mtu kama huyo ndio atakuwa anakosea, lakini vile ambavyo Mungu anakuambia pana, hiki kitaleta madhara fulani katika mwili wako na maisha yako ya rohoni pia itaathiri, usile. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Maana Yoeli inasema siku za mwisho Mungu mwenyewe ananena, anasema atamimina roho wake kwa watu, watu wataona maono, watu watatabiri, watu wataota ndoto. Bwana Yesu Kristo asifiwe. So Mungu maarifa ambayo hatuna, yeye akifanya makao, roho wake ambaye ni Roho Mtakatifu akifanya makao ndani yetu, tunapata kujua siri nyingi katika ulimwengu huu. Tunajua siri nyingi sana. Tunapata maarifa na hekima, maana neno linasema hekima yote, maarifa yote ni ya Mungu wetu. Hekima na maarifa na ufahamu wote, hivi vitu vyote ni vya Mungu wetu. Mwanzilishi wavyo ni yeye. Ndio maana akifanya makao ndani yetu tunaweza kufahamu mambo mengi. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Timotheo wa kwanza, ninajua wengine wanaweza tumia Timotheo wa kwanza sura ya 4, wacha tusome. Nitasoma kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Kwa basi wanena waziwazi ya kwamba nyakati za mwisho wengine wataikana imani, wakisikiza roho zidanganyazo na mafundisho ya mashetani, kwa unafiki wa watu wasemao uongo, wakichoma moto dhamiri zao wenyewe, wakiwazuia watu wasione na kuwaamuru wajiepushe na vyakula ambavyo Mungu aliviumba vipokelewe kwa shukrani na walio na imani wenye kuijua hiyo kweli. Hapa kuna kitu ambacho nataka mzingatie. Walio na imani wenye kuijua ukweli. Kuna vyakula ambavyo Mungu aliumba, aliumba mimea na wanyama ili iwe chakula cha mwanadamu. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Sio vyote, sio wanyama wote ambao Mungu aliumba mwanadamu alipewa kama chakula, no. Kuna baadhi ya wanyama ambao mwanadamu alipewa kama chakula. Kuna mimea ambayo tunatumia kama chakula na kuna mimea ambayo hatutumii kama chakula, bali inatoa tu dawa ya kutibu magonjwa tofauti tofauti katika miili yetu. Bwana Yesu Kristo asifiwe. So ukipata hii kujua ukweli, Mungu akikufungua ufahamu, akikupa maarifa, hakika unajua kweli. Na neno linasema tuifahamu hiyo kweli na kweli itatuweka huru. Bwana asifiwe. So kuna ile kwa Matendo ya Mitume 10:11, maono ya Petro ile watu wanasema kila chakula Mungu amekitakasa. Na wacha niwaambie Matendo ya Mitume 10 ukianzia 11, hii ilikuwa inahusu wanadamu, ilikuwa ni fumbo. Mungu alitumia hivi vitu kama fumbo. Anaambia Petro Mungu alichokitakasa asikiite na sina maana kuwa watu wa mataifa wanaweza okoka pia. Yaani Mungu alikuwa anakataza Petro kuita watu najisi, maana anajua kila mmoja aaminie huwa anapokea Roho Mtakatifu na anaokoka, unaona. So anapoita watu najisi asichangamane nao, atakuwa anakosa. Lazima injili ihubiriwe kwa mataifa yote, kwa watu ambao pia hawajamjua Kristo, watu ambao wana miungu yao pia wanaweza hubiriwa injili, wengine wakageuka wakaokoka. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Matendo ya Mitume, maono ya Petro hayo, kwa Matendo ya Mitume kuhusu maono ya Petro haina uhusiano wowote na chakula, bali inaongelea wanadamu. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Natumai hapo tumeelewana. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Najifundisha kwa Danieli. Danieli alikuwa makini sana na vyakula alivyokuwa anakula. Ndio maana maisha yake ya rohoni yalikuwa sawa na kimwili pia alikuwa sawa kabisa. Lakini tazama wale wa upande mwingine waliokula chakula cha mfalme, yani kilichokuwa kimetolewa sadaka kwa miungu, walikuwa hafifu, hawakuwa wanaona maono, macho yao ya rohoni yalifungwa, ufahamu wao ulifungwa, ya hawakuwa wanaona maono, hawakuwa wanapata ndoto ya aina yoyote. Unaona, za mapepo yalitawala kwa kupitia vyakula hivyo. So unapokula vyakula ambavyo vimetolewa sadaka kwa miungu ama ambavyo viko na majina ya mapepo, unapata inakuwa umefungulia mlango kwa mapepo kushambulia kwa maisha yako ya rohoni, kuharibiwa na hizi pepo, na mambo mengi yatakufanyikia. Ndoto, utakuwa unaota ndoto haukumbuki, ina maana umevamiwa, ama unaota ndoto za kutisha kabisa, kwa sababu ya vyakula vilivyotolewa sadaka kwa miungu. Bwana Yesu Kristo asifiwe.